Zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote.
Wanamtafuta ndugu zangu, bado wanatafuta. Unafikiri tumeacha? Ndugu zangu wanatafuta kweli kweli.
Hivi samani, leo una taarifa kuhusu siku ya leo? Maana kiuhalisia leo sio siku ya ibada, alafu nimepata SMS inatutaka kuwa tufike kanisani. Hivi una taarifa zozote? Naona watu wanazidi kumiminika.
Hata mimi pia sina taarifa, nimepata tu ujumbe nikaamua nije. Kwa hiyo cha muhimu tukae tusubiri tuone kulikoni.
Na wasiwasi lakini.
Una wasiwasi gani?
Okay, anyway, ngoja tusikilize tuangalie inavyokuwa.
Ah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni jamani. Sasa leo hii kuna miujiza mikubwa sana kwenye hili kanisa letu, lakini ningeomba nyinyi wa huku mkae hapa ili tukae sehemu moja wote, wakati tukisubiri wengine wanaingia ili tuendelee na kilichotufanya tuwe hapa. Ningeomba wa huku mje upande huu. Kaeni tu kwa uhuru. Kapalai, hebu ningeomba waambie walikuwa nje waingie ili tuendelee.
Wapo.
Hebu
Jamani, tuingie, tuingie.
si ungeenda tu kuwaita. Samahani lakini basi bwana.
Tuingie, wape watu waingie kama wako nje. Waingie, waingie.
Nje hakuna wengine? Okay. Tumsubiri mama mchungaji, yupo njiani.
Tuendelee basi. Maana muda mrefu sana tunaendelea kukaa tu hapa.
Kapalai.
Sema ulichotuitia hapa. Sema tu tumeona, lakini sasa hatujui nini inaendelea. Sasa tuendelee, kuna mazungumzo.
Kapalai, leo uwepo wa Mungu uko hapa. Uwepo wa Mungu uko hapa. Kwa hiyo kaa utulie. Kama ni miujiza basi leo utaona miujiza ukiwa hapa. Sawa? Kwa hiyo naomba tu tuendelee kuvumilia wapendwa. Mama mchungaji, asante sana kwa kuitikia wito.
Sijaelewa kwa nini.
Yaani sikutegemea kama ungefika hapa, lakini nashukuru kwa sababu uko hapa. Natambua sana uwepo wako pamoja na baba mchungaji. Asanteni jamani. Kapalai, leo hii kuna miujiza nimesema kwenye kanisa letu. Kwa hiyo nadhani majibu ya maswali yako yote ulikuwa unajiuliza, unahangaika kumuomba Mungu, unaona kama ufanikiwi. Leo hii kuna muujiza wako. Kwa hiyo naomba endelea tu kusubiri. Dada, ungekaa.
Sasa leo umeamua kuja wewe sasa. Achana na yule kibushuti yule mwenye kuvaa manguo ya ajabu. Sasa umekuja wewe reality. Umeamua kunifuata tena kanisani ili kusaidia nini?
Pumzika mpenzi.
Excuse me.
Kuna miujiza mingi sana inataka kutendeka kwenye maisha yako.
Guys, nawaambia kabisa. Jamani, huyu mnayemuona hapa ni pepo zaidi ya pepo, shetani mtoa roho huyu.
Mama Jackie. Mama Jackie, tafadhali tunaomba ukae chini. Kama kuna maongezi mengine mtaongea baadaye.
Na sultana, mnamjua vizuri huyu.
Mbona mnasutana kanisani? Kaeni msikilize kikao.
Mama, ili kanisa.
Si ukae basi, yani huoni aibu watu wote hawa wanakuangalia wewe mtu mmoja unaloloma. Ndio ulivyofunzwa kwenu hivyo dada, kwamba ukija kanisani unabishana.
Wewe
Kaa chini.
kaeni chini tumalize kikao bwana.
Vipi?
Hayo mambo ya huko bwana.
Umemtoa wapi huyu?
Tulia, mnasutana si mbele kanisani hapa jamani.
Kwani kikao kinahusu nini? Hebu tuendelee na kikao, manake sasa hapa mmeanza kuanza kuleta maneno ambayo hayaeleweki.
Muda jamani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jamani, msione nacheka, yani nacheka tu, ila nadhani mkiniangalia kwenye macho yangu mnaona kabisa sio yule ambaye mmezoea kuniona kila siku. Nilipewa kazi na mchungaji, maana mchungaji aliniita na lakini nilihisi kwamba sasa ni neema kwangu baada ya baba mchungaji kuniita na kunipa kazi. Unajua tena pesa jamani, pesa ndo kila kitu hapa duniani kama mnavyofahamu. Lakini kazi yenyewe haikuwa kazi ile ambayo inamfaa Mungu.
Nimekuita hapa tuzungumze kidogo.
Sawa mchungaji.
Naamini wewe ni kijana mwenzangu.
Ni kweli.
Kama ni kijana mwenzangu, yapo mambo ambayo tunaweza tukajadiliana haswa ya kimaisha.
Ni kweli kabisa.
Kila mmoja akapata mafanikio kwa namna moja ama nyingine kupitia maongezi haya. Ipo kazi nataka nikupatie unisaidie,
Okay.
na ni kazi ambayo kama utaifanya kwa ufanisi, hakika mambo yatakuwa ni mazuri.
Nitafanya tu vizuri, nitafanya vizuri kwa sababu siku zote kazi ndo kila kitu katika maisha yetu haya.
Sawa sawa. Kazi yenyewe iko familia moja hivi, nataka ukaivuruge kidogo na iwe siri yako. Ndio maana nimekuita huku tukae pembeni kabisa, kwa sababu najua ni jambo ambalo pengine inawezekana usilielewe leo hivi, lakini inahitaji usiri mkubwa, inahitaji ujasiri, lakini ufanye kazi kwa uangalizi sana.
Sasa mchungaji, mbona sijaelewa hapo unamaanisha kitu gani?
Okay.
Sababu sijaelewa.
Sasa usichonielewa ni nini, Charaza? Sababu naamini kila kitu nimekiweka wazi. Iko familia nataka uende ukaivuruge.
Kwani kuna tatizo gani mchungaji?
Nataka mke na mume wakae pembeni, yani kila mmoja awe kwake. Si umenielewa vizuri? Na naona una mashaka kidogo, yawezekana hata hujajua ni nakuahidi kiasi gani cha fedha.
Hapana, sio kwamba sijajua unaniahidi kiasi gani cha pesa. Ni kwamba familia kama familia, kwenda kuvuruga familia ya watu, watu wana maisha yao labda. Sijui iko katika misingi gani ya kimungu mchungaji, sijaelewa yani kwa nini, kuna tatizo gani mpaka umeamua kuniambia hiyo, kunipa hiyo kazi?
Charaza, ipo siku utakuja kufahamu ni kwa nini nimekutuma hiyo kazi. Ndio maana nataka uifanye hiyo kazi kwa uweledi, na nimekuita wewe nikiamini ni kijana mwenzangu utaweza kuifanya hiyo kazi. Hebu nikubalie bwana.
Mchungaji, wewe ni mchungaji wangu, alafu wewe ni mchungaji unayeongoza kondoo wengi. Mimi tafadhali naomba hiyo kazi. Na ni kweli alinipa hiyo kazi kwa makubaliano ya kwamba atanilipa $30,000.
Jesus.
Mimi nisifanye. Mimi siwezi kufanya hiyo kazi.
Charaza, Kwani ngoja nikikupa dola 30,000 vipi?
Hapana, siwezi kufanya hiyo kazi.
Dola 30,000 cash. Unajua maisha yenyewe ndo haya. Ukisikia fanya kazi upate fedha ndo hii.
Dola 30,000 mchungaji.
Dola 30,000 nakupa cash ukifanikisha hii kazi. Mbona mimi nakuamini bwana?
Sasa sikiliza mchungaji. Hili jambo uliloniambia ni lina hatari katika maisha yangu kwanza. Kwa sababu sijui wewe umelionaje na sijui ni matatizo gani.
Na ndio maana nimekulipa hela nyingi. Nataka nikulipe hela nyingi kwa sababu najua ni jambo ambalo linahitaji umakini sana.
Sawa. Mbona hela nyingi sana?
Nimetambua umuhimu wako na umuhimu wa jambo lenyewe. Bila shaka utakuwa umenielewa.
Basi sawa. Sawa.
Unakubali eh?
Haina shida. Haina shida.
Umenifurahisha sana. Wewe charaza wewe, usimsingizie mtumishi wa Mungu bwana. Mimi nishakuahidi hela wewe.
Mchungaji, nyamaza, nyamaza.
Anamsingizia mchungaji huyu.
Tulia, ongea, amalize, utapata samu yako.
Haleluya.
Kwani ndio kikao chenyewe hiki?
Kwa mfano mdogo tu ambao umetokea hapa mbele ya macho yangu, Biblia yenyewe imemkataa mchungaji.
Ndio. Yeah.
Kudondoka chini. Alinipa kazi ya kutenganisha ndoa ya Brenda na Robert. Kwa kweli nilijitahidi sana. Nilikuwa nataka pesa.
Huyu kwamba mchungaji ananisingizia kabisa kabisa.
Kweli pesa ni nyingi.
Mimi siwezi kufanya kitu cha namna hiyo kabisa.
Mama Jackie, naomba ukae chini.
Ndugu zangu waumini, anachokifanya huyu ni kumchafulia mchungaji.
Mchungaji.
Mchungaji, mchungaji.
Mchungaji. Baba mchungaji.
Unanichafulia wewe. Lazima niseme ukweli, unanichafulia.
Sawa. Naomba
Mchungaji, mchungaji, ngoja kwanza.
Na
Kaa kimya.
Masai, hebu usitumie panga.
Kaa kimya. Aya, aya, kaa kimya.
Usitumie panga tafadhali.
Kaa kimya, amalize, utapata nafasi. Ngoja kwanza.
Usitumie panga.
Nasema hapa kila kitu jamani, naomba niwaambie, tuombe tutulie, sawa?
Usitumie panga.
Aya, acha mimi nitakamata, nakamata mwenyewe, haishikwi na mtu mwingine. Che, unafikiri inashikwa na watu wengine?
Usitumie panga.
Sasa tulia. Ukitaka nitumie panga utulie. Tuendelee. Na tutajua vitu vingi. Ndio maana michango sielewi, na twende, kuna mambo mengi nafukua kwako.
sawa. Ni kweli, ni kweli.
Twende, twende.
Wewe chalaza kweli wewe.
Jamani, sikuwa mimi mwenyewe. Lakini haikuwa rahisi mimi kuifanya hiyo kazi. Na binti yangu hapa ambaye mimi niliona ni vyema kufanya yeye, kwa sababu tunajua siku zote mtoto wa kiume na tuseme mwanamume na mwanamume mwenzake kuelewana inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ikabidi nimtumie huyo binti yangu mwenyewe napenda kumuita Vivian, tafadhali naomba njoo mbele. Naomba upite mbele.
Jamani. Huyu umemtumia? Ndio mmetumia huyu?
Nadhani nimemwona Vivian. Na Vivian alitumika katika kila hatua ambayo mimi nilimwagiza kutokana na makubaliano ambayo mimi nilikuwa nimekubaliana na Vivian kwenda kuiharibu ndoa ya Mr. Robert na mke wake. Alifanya kile ambacho mimi nilimwelekeza.
Huwezi kuwatenganisha.
Sasa sikiliza.
Sasa hapo mchungaji, kwenye neno tumesoma, tumeelewa.
Ile
Mimi naye swali. Mchungaji.
naomba unisikilize. Nisikilize kwa makini sana. Sawa? Ile familia niliyokuwa nakwambia ndio hiyo. Sawa?
Ndo hao.
Ndio hawa, na unatakiwa ufanye kazi yako katika kiwango kile ambacho tumekubaliana. Unaelewa?
Sawa, haina shida.
Yaani hamna kupoteza muda.
Kumbe ndo hao.
Mbona unashangaa nini?
Alipangalo Mungu binadamu yote hawezi kupangua.
Amen.
Wawili hawa mchana huu wa leo wameamua kufunga ndoa Ndoa takatifu mbele ya kanisa hili, kiamini kwamba wanakwenda kuwa mwili mmoja. Amen.
Alienda mpaka nyumbani kwa Robert, alifanya vitu vingi vingi tu, vikao fulani fulani ambavyo havikuwa rasmi kati ya Vivian na Robert. Hatimaye nikamwagiza kumuua au kumtoa maisha au uhai wake Mr. Robert.
Charaza.
Ndio hivyo mchungaji. Sasa
Yaani naona kabisa unazembea hii kazi kwa sababu we kila wakati mnaniambia niwapatie pesa. Mimi nawapatia pesa, lakini kazi imekuwa shughuli kuimaliza, inakuwaje?
sio shughuli kuimaliza. Hili swala ni gumu. Kwa hiyo lazima tuende taratibu.
Ugumu gani? Ugumu gani Charaza? Jambo jepesi tu.
Mchungaji, tukienda.
We kweli Brenda mimi kila wakati anakuja ofisini, anakuja nyumbani kwamba mimi sijui na matatizo na mume wangu tupatanishe. Mara anakuja nani huyo mwenyewe anataka apatanishwe.
Mchungaji, ndio maana anakuja anataka apatanisho kwa sababu tunavuruga, lakini bado anataka kuendelea kupatana.
Kwa nini?
Ndio kazi inaendelea. Kazi inaendelea. Taratibu, kuna plani nyingine ambazo tumepanga. Nafikiri muda si mrefu tu tutaivuruga hiyo ndoa.
Hebu niambie ni kitu gani kimefeli? Yaani kitu gani ambacho nifanye kwa haraka ili jambo liishe?
Yaani mchungaji, ungejua ninavyofanya mimi kuhusiana na ile ndoa, usingenilaumu sana. Ni taratibu tu. Hebu nipe muda kidogo.
Okay, sasa fanya jambo moja. Fanya jambo moja.
Ndio.
Na nahitaji ulifanye kwa uaminifu sana.
Sawa, mimi nitafanya kila kitu bila shaka.
Sawa sawa. Kwa sababu ili jambo limekuwa ni zito namna ya kuiparanganisha hii ndoa. Sawa eh? Inaonekana kwako imekuwa shughuli kidogo. Sasa kwa sababu unaweza kufanya mambo magumu, nataka unisaidie. Nataka Robert afe haraka mara moja. Nataka Robert. Sawa sawa.
Hapana. Hapana, mchungaji.
Hapana. Hapana.
Afe. Afe Robert.
Ndio.
Hapana. Kwa nini? Kwa nini afe tu? Yaani swala la kuachana, wale wataachana. Tena labda tu siku mbili, mimi nakuahidi sasa siku mbili. Siku mbili tu utakuwa umeshaachana.
Charaza. Charaza, nisikize. Nisikilize. Wakati mimi nataka kuonana na wewe, huwa tunaonana sehemu ambazo ni nyeti kama hizi.
Mimi mchungaji nakuelewa sana, lakini swala la kumtoa mtu uhai wake ni kuriziki maisha yangu pia.
Sawa sawa. Akisha kufa Robert, kila kitu kitakuwa vizuri. Brenda atarudisha mapenzi yake kwangu moja kwa moja. Charaza, usione mimi mpaka naingia gharama zote hizi kwamba sina akili. Brenda ni mpenzi wangu mimi muda mrefu sana.
Muone. Ah, karibu. Funga basi mlango. Bwege kweli wewe.
Wewe ni kiboko unajua? Kuna watu kiboko lakini wewe ni kiboko kabisa.
Sema.
Umeshaanza mambo yako?
Una tatizo gani?
Wewe unajua kamanda huwa ategwi, kamanda huwa ategwi.
Kama ndio kova. Kama tena. Si hapo unaongea ongea.
Kamanda Kiga hivi.
Ah, ovyo. Sasa kwa kamanda yako hapo kwa.
Unataka uone kamanda wangu?
Uko.
Ngoja kwanza, jamaa amesema anarudi lini?
Ah. Huyo anadhani siku 3 au 4.
Kwa hiyo tuna muda mzuri wa kuenjoy kidogo na nini.
Kwa kama niache mimi. Mpya.
Tuko poa. Sasa fikiri tunge
Sasa unaweka nini?
Babu wewe, unajua muda wenyewe mchache huu. Siku mbili, tatu.
3.
Tukachelewa chelewa mzee, mambo yakaa balaa ujue. Na kamanda mwenzangu yule kama kawaida yake tu. Kesho. Kwa hiyo mguu umesema unasumbua maeneo hapa. Si. Kidogo vipi?
Kwema?
Fresh.
Sasa mfano labda unaweza kuwa umefuata nini labda?
Usafi hapo.
Usikuwa uko jikoni wewe?
Ah. Lakini naona umekaa kaka mmeenea vizuri.
Huyu
Ana tatizo kidogo, mguu unamsumbua sumbua. Unajua kazi zetu hizi.
Sina elimu, utaacha umbea umbea wako mkukila bana.
Umbea mmekaa kama hivi mmeenea vizuri. Umbea.
Sasa kwani kuna shida gani? Wewe ukiga na unjui?
Labda leo ndo anataka kuniona mimi kama mgeni.
Ana hizo nafasi mwingine asipati, lakini
Dogo. Kausha basi.
Bana acha kuzingua basi, nenda basi jikoni endelea na shida zako.
Dogo kausha.
oh, mnanifukuza.
Kausha. Wewe si mtu mzima.
Sisi tunaongea maongezi yetu hapa.
Au sio?
Mkukila sepa basi.
Kwa nini?
Nenda ndio.
Nini? Mkiendelea muongeze mimi nikawepo hapa kuna shida?
Maongezi mengine hayakuhusu dogo. Au sio?
Mimi nimejisemea tu lakini
Bana mkukila sepa bana. Mbona unazingua bana?
kwa niache usafi kwanza. Nikimaliza nitarudi eh?
Ah.
Kuona unataka usafishe maeneo hapa ndani.
Ndio muda wangu.
Wewe vyombo umeosha yeye?
Sawa. Haina shida. Huko amani ipo.
Fresh.
Fresh kabisa.
Naona kaka kinaanza kunuka nuka hivi.
Huyo. Hamna lolote chana. Mimi namweza. Na sijaelewa hata kafuata nini hapa.
Umeona nilivyocheza hapo? Mcheza na gitaa huko. Mguu ulikuwa na matatizo ule nini.
Wewe unajua nishike kidogo.
Nikamka nao kwanza. Hapo nikautengeneza kwanza mguu eh.
Baadaye hapa nacheza taichi sasa.
Kamanda anabadilika muda wote. Sasa cha kufanya. Wewe nimekwambia tufanye jambo kwa haraka, naona unaanza kuleta mbwembwe.
Ah, chana.
Twenzetu ndani mama. Au sio?
Twende bana wewe.
Hizi nguo zenu na nyinyi watoto wa kike.
Bana ni
Kibwende hiki kabisa hiki.
Na nafanya hii kwa sababu ili aweze kurudi kwangu. Usione nimesimamia mpaka ndoa yao ile, nimewafungisha ndoa, ina maana si hainiumi, inaniuma.
Umeelewa? Kwa hiyo naomba usinisumbue. Tabia zako za kuwa unasema sijui nini, sijui nini, tena unikome. Mimi sio bebi yako. Tangu lini mimi naye bebi? Ilitokea for emergency. Ndio manake. Sasa ole wako.
Hebu nisikize, sikiza. Kwa hiyo umeona ni vizuri wewe utuchanganye mimi na Abdul, si ndio?
Wewe na Abdul umejua lini? Umejua lini? Umejua lini? Basi kwa taarifa yako, mimi niko na Abdul long time, tangu kabla hata Dr.
Oh. Hey.
Lucas. Ushanifahamu? Kaibu, kapotea, kaibuka.
Hebu nisikize.
Nini sasa?
Umesikia? Ukipendwa onyesha upendo na wewe. Sawa? Mimi nimekuonyesha upendo.
Aliyekwambia mimi nakupenda nani?
Sikiza basi, nimekuonyesha upendo. Kwa hiyo kama wewe unaamua kwamba ni njia mojawapo ya kutulisha.
Aliyekwambia nakupenda nani? Aliyekwambia nakupenda nani? Unaweza ukampenda mtu asikupende. Kwa taarifa yako, sijawahi kukupenda wala kukutamani. Ilitokea tu kwa bahati mbaya. Ninayempenda mtu mwingine kabisa. Umemwona ninayempenda mimi? Si umemwona eh? Na hata hivyo bado sijapenda yani. Kazi kazini. Wewe huna hela kunipa. Wewe unanipa nini labda?
Okay.
Kwanza usinisumbue.
Nisikize kwanza. Subiri basi.
Alafu mambo yako ya oh, sijui hivi unakumbuka nimekuta na demu gani?
Sasa nataka uifanye hii kazi kwa uaminifu, nataka ili penzi lirudi kwangu.
Mchungaji, penzi inafanya umuue mwenzako, umuue binadamu mwenzako. Penzi inafanya umuue binadamu mwenzako.
Yanaposhindikana mambo mengine magumu, inabidi lifanyike gumu zaidi.
Baba mchungaji ana watu wake ambao yeye anafanya nao kazi, na baba mchungaji yeye ni drug dealer.